Majina yangu ni Kamishna Msaidizi wa Polisi Adam Maro, ni mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani. Nichukue fursa hii vile vile nizungumzie swala la ruti za magari ambayo yanakwenda maeneo mbalimbali ya kusini, lakini zaidi naona shida iko kwenye haya madaladala, gari hizi za Mhoro, za Mkuranga zinazotoka pale chini pale Somanga na zingine zinatoka Utete, Kibiti na hata Mkuranga yenyewe kuja huku Dar es Salaam. Stendi sasa hivi ni Kijichi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tunawaomba tusione tena mtu anakuja anaishia nje ya stendi ambayo haikuwa imekusudiwa. Tutafanya kila njia wiki hii, tutakuwa tunakaa kwenye kona zote kuwaelekeza eneo la kwenda kupandia na kushushia, na tumeshawaelekeza askari sasa hivi wasiwe wakali kidogo, sura kidogo zikunjuke kidogo, ili wawe wanawaelekeza watu namna ya kuingia stendi na kutoka. Lakini baada ya wiki tunaamini hiyo zoezi au orientation hiyo itakuwa imeshapita. Kwa hiyo yeyote tutakayemkuta anashushia nje ya kituo au maeneo ambayo hayajakusudiwa, lile ni kosa kisheria, na kwa hili hatutaandika notification hii, tutakuburuza kotini moja kwa moja. Na niseme tu kuna wale ambao tumewabaini wanatoka hiyo njia ya Mkuranga alafu wanaoshushia tu Mwandege, hawataki kuja mpaka huku kunakohusika. Sisi tunasema tumeshaweka askari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba foleni inatembea, lakini hakuna haja ya kuja kuingia katika mtego wa kukamatwa ukikatisha ruti. Tukikukamata unashushia watu huko Mwandege au kule kuna kile sehemu ya chini pale nyingine wanashushia chini ya mwembe pale. Kwa kweli hao moja kwa moja tutaruka nao mahakamani. Nirudie tena, hilo ni kosa. Hilo ni kosa, na tukushika tutakuwa hatuna muhali. Wiki hii tumekuwa wapole kidogo kwa sababu ya kwamba eneo jipya labda tutasema hawakulijua, lakini kuteremshia kule Mwandege mbali kote kule, si tunaona lile ni kosa la makusudi kabisa, wala sio kosa la kukosea uhakika.